RAPHAEL TUJU. RAPHAEL TUJU, former SG ya Jubilee, former MP for Rarieda, former cabinet CS, under Kibaki, under Uhuru Kenyatta. Usisumbue, pambana na hali yako RAPHAEL TUJU. Ulifika pahali ukadharau jamii yako ya Nyakwar Ramogi. Wewe ulikuwa unadili na Kibaki, ukadili na Uhuru Kenyatta. Ambia Uhuru Kenyatta hao ni mabilionia akulipie deni. Uko na deni ya 2.2 billion. Unataka nani akulipie deni? Au wakati ulikuwa unakula, ulikuwa unakula peke yako. Hakuna Mjaluo alikuwa karibu na wewe. Marafiki zako walikuwa ni Uhuru Kenyatta na Kibaki. Jamii ya Mjaluo ukadharau wao kabisa, ukadharau Raila kabisa. Raila akiibiwa kura, wewe ulikuwa unafurahia. Pambana na hali yako, usiweke serikali kwa mambo chafu ya deni. Uko na 2.2 billion, ni kama Kamlesh Pattni alikuwa na deni. Uko na deni ya 2.2 billion Kenya shillings. Pambana na hali yako, lipa deni, uingie kwa nyumba. Nyumba yako. Lipa deni. Deni yako usilete kwa siasa na serikali yetu tukufu, hii serikali yetu ya UDA na rais wetu genius. Nyamutoka mama. Nakwambia pambana na hali yako, wachana kuleta siasa kwa maneno ya deni yako. Lipa deni. That's all. Wacha kuweka watu hapa ati judiciary iko corrupt. Wewe maybe ndio ulikuwa unataka kuangana nao. Upe mtu 10 billion sababu uko desperate. Wacha mambo yako, usiingize serikali kwa hii maneno. Na huyu president tuko naye ni mtu genius. Sababu niliona kabisa Bomas of Kenya kiwanja kubwa imekaa miaka na miaka. Pesa iko. Rais akatumia akili, amechenga complex kubwa. A convention center kubwa. Very smart, genius. Ni kama hii Nairobi National Park. Wanyama ni pesa ngapi wanatuletea? Hao wanyama ni wachache. Nimetembea huko, shamba kubwa. Hii wanyama wahamishwe waende Masai Mara ama huko Meru Park pahali ingine. Hii hapo tujenge manyumba, industry, ikuwe industrial park, kazi ipatikane, vitu kama hiyo. Waste of resources, waste of land. Nafasi kubwa. Ati Nairobi Park ya kufanya nini? What are we benefiting from this Nairobi Park? Hakuna. Karibu na manyumba hapa uoni wanyama. Hiyo area yote watoe hiyo manyumba ikue kila kitu, utajiri ya nchi iko hapo. Ni vile watu tumia akili. We have a sitting president mwenye ako na akili, a genius. Zaidi ya hapo deputy president ambaye ni the 60 Kithure Kindiki, a professor mwenyewe mchapakazi. That's all I can say. Kwa hivyo wewe RAPHAEL TUJU, pambana na hali yako. Angalia pahali ilianza kunyesha. Angalia kama umemwaga damu pahali innocent. Usiingize jamii ya Mjaluo, usiingize serikali kwa maovu yako, lipa deni. 2.2 billion. Ulikuwa unajenga nyumba ya kukaa, kwani ni mbinguni? Ala. Aye COSMO Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani, ndani. Mpaka ime, thank you.